Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kama jinsi ambavyo tunafahamu, uongozi wa klabu ya soka ya Simba uliweza kumtangaza kocha mpya bwana Sven Vandenbroeck ambaye siku ya jana aliweza kutia timu kwenye viwanja vya Mo Simba Arena kwa ajili ya kuweza kukutana na benchi la ufundi, lakini pia kuweza kukutana na wachezaji wake kwa mara ya kwanza. Hichi ndicho kitu ambacho kiliweza kufanyika jana kwa Sven Vandenbroeck kuweza kutia timu katika dimba la Mo Simba Arena linalopatikana maeneo ya Bunju, na akaweza kushuhudia mazoezi kwa mara ya kwanza akiwa ameteuliwa kama kocha mkuu. Hasa katika mazoezi aliyoshuhudia hapo jana, Sven Vandenbroeck alikutana pamoja na wachezaji, lakini pia aliweza kukutana na watendaji mbalimbali wa klabu ya soka ya Simba, pia benchi la ufundi kwa ujumla, akiweza kukutanishwa na kocha msaidizi Selemani Matola, akiweza kukutanishwa na kocha wa viungo anayejulikana kwa jina la Adel Zrane, lakini pia kwa daktari wa Simba anayejulikana kwa jina la Yasin Gembe, pamoja na watendaji wengine ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao kwa pamoja sasa itawabidi waanze kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Katika mazoezi pia ya wachezaji sasa ambayo aliongozwa na kocha Selemani Matola, mshambuliaji nyota wa klabu ya soka ya Simba Meddie Kagere ameweza kuonesha yeye ni moto wa kuotea mbali mara baada ya kufunga mabao matatu, yani hat-trick, kwenye mazoezi ya jana yaliyofanyika majira ya jioni. Simba imefanya mazoezi katika uwanja wake wa nyasi za kawaida, huku kocha mkuu Sven Vandenbroeck akiweza kushuhudia mazoezi hayo akiwa pembeni ameketi na kuweza kunote ama kuandika vitu mbalimbali akiwa na notebook ama kidaftari chake kidogo. Kocha msaidizi Selemani Matola ndiye aliongoza, aliyesimamia mazoezi hayo na aligawa wachezaji katika makundi mawili, wachezaji 8 baada ya mazoezi ya kupasha misuli. Katika mazoezi hayo Kagere alifunga mabao matatu, moja akifunga kipindi cha kwanza na mawili akifunga katika kipindi cha pili. Kwa upande mwingine pia kiungo Francis Kahata naye alifunga mabao mawili huku akionyesha uwezo mkubwa kwenye mazoezi hayo. Kikosi ambacho kiliweza kugawanywa na Selemani Matola kwa upande wa kwanza kiliweza kuundwa na Beno Kakolanya, Pascal Wawa, Kennedy Juma, Said Hamis Ndemla, Yusufu Mlipili, Shomari Kapombe, Clatous Chota Chama, Ibrahim Ajib pamoja na Meddie Kagere. Wakati kikosi kingine ambacho kilikuwa upande wa pili kiliweza kuundwa na Ahmed Feruz, Haruna Shamte, Tairone Santos, Gerson Fraga Vieira, Sharaf Eldin Shiboub, Deo Kanda, Wilker da Silva, John Raphael Bocco pamoja na Francis Kahata. Baada ya mazoezi hayo, Vandenbroeck aliweza kupata nafasi ya kuonana na wachezaji wote ambao aliweza kusalimiana nao, lakini pia wachezaji wakaweza kupata nafasi ya kujitambulisha kwa Vandenbroeck ambaye sasa ndiye kocha mkuu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na kisha mazoezi yakaweza kumalizika na wachezaji wakaweza kuondoka kurejea kambini. Hichi ndicho kitu ambacho kiliweza kujiri majira ya jana jioni, ukizingatia klabu ya soka ya Simba imetoka kumtangaza kocha mpya, lakini pia kama tunavyofahamu mazoezi ya klabu ya soka ya Simba yaliweza kuanza tangu juzi chini ya Selemani Matola ambaye yeye alishateuliwa kama kocha msaidizi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Klabu ya soka ya Simba inakuwa na ratiba kidogo ambayo ni complex kuelekea mwishoni mwa mwaka huu ambapo tunajua siku ya Christmas itakuwa na mchezo, lakini pia siku ya tarehe 28, tarehe 31 pia itakuwa na mchezo. Michezo hii yote ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itafanyika kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo michezo hii klabu ya soka ya Simba inabidi ijiandae vizuri kuhakikisha kwamba inatengeneza kikosi ambacho kitakuwa tayari kuweza kukabiliana na wapinzani wao katika michezo hii, lakini pia itajiandaa vema kuelekea mchezo wa watani wa jadi ya Kariakoo Derby dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utapigwa tarehe 4 mwezi Januari mwaka 2020. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba sasa inaweza kujiandaa vizuri chini ya kocha mpya ambaye ametoka kuteuliwa hivi juzi na jana akaweza kushuhudia mazoezi hayo kwenye viwanja vya Mo Simba Arena, lakini pia chini ya kocha msaidizi Selemani Matola, Simba bado inaendelea na program yake kwa ajili ya kuweza kujiandaa. Lakini pia talk of the day ni the made man himself. Hapa tunamzungumzia Meddie Kagere ambaye huyu jamaa amezidi kuendelea kuwasha moto na kutambulishwa tu kwa kocha mpya, ameona apige hat-trick kwenye mazoezi. Hichi ni kitu ambacho Meddie Kagere amekuwa akiendelea kukifanya kwenye klabu ya soka ya Simba, akiprove Ule uwezo wake wa kufunga mabao katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa consistency ambayo imekuwa inatakiwa, lakini pia kwa uwezo na ufundi wa hali ya juu. Amekuwa ni mchezaji ambaye pia amekuwa ni mtu ambaye hana wasiwasi katika swala lake la kufunga mabao ama hana kigugumizi katika kufumania nyavu. Huyu ndo Meddie Kagere. Lakini pia kwenye mazoezi hayo tumeshuhudia kurejea kwa nahodha mkuu wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba John Raphael Bocco ambaye amekuwa takribani miezi miwili ama mitatu hivi yuko nje akiuguza majeraha mbalimbali. Kwa hiyo Sven Vandenbroeck ataweza kupata nafasi sasa ya kuweza kumuona John Raphael Bocco akiwa katika utimamu wa mwili ambao unaridhisha na anaweza kumtumia kwenye mechi ambazo ataona yeye anafaa kumtumia. Lakini pia washambuliaji wengine kama Wilker da Silva pia tumemuona akiwa kwenye ubora wa hali ya juu na akiwa kwenye fitness ambayo yeye anaitaka. Kama utakumbuka, CEO wa klabu ya soka ya Simba aliwahi kusema kwamba Mwalimu Patrick Aussems alikuwa akiwanyima nafasi wa Brazil hasa Wilker kuweza kumtumia kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba wakati Wilker amesajiliwa ili aweze kuja kuonesha kile ambacho alichonacho katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huu ni wakati sahihi sasa wa washambuliaji ama wachezaji wote ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuweza kuonesha kile ambacho walichonacho ili kuweza kumshawishi mwalimu mpya Sven Vandenbroeck akisaidiwa na Selemani Matola kama kocha msaidizi ndani ya kikosi ili aweze kuonesha nafasi na hatimaye waweze kupata namba katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kinatarajia kuwa na mwanzo mpya kwenye mechi ya tarehe 25, mechi ile ya Christmas ambayo itacheza na Lipuli FC ya pale mkoani Iringa katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo so far hichi ndicho kitu ambacho nimeona nikusogezee kuhusiana na mazoezi ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia program jinsi ambavyo inaendelea kwenye uwanja wao wa mazoezi wa Mo Simba Arena ambayo yalifanyika mazoezi kuanzia siku ya Jumanne, Jumatano, lakini pia siku ya jana mazoezi yaliweza kuendelea vizuri ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hebu niachie comment yako wewe kuhusiana na habari hii ya Meddie Kagere kutupia hat trick kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Simba hapo jana.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.